Muhammadin baina alwara ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra alwara wa ya man ataita ila alhayati mubashshira wa bu'ithta bilqur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamiran ila yaumin alqa. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwani ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam.
Na ukizingatia Mtume anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, hakika kila mtume alipewa dua, alipewa maombi kwa ajili ya watu wake. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm al-qiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale anapotajwa mtume huyu, nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Dakika mbili tusafiri, manake sio ni busara bila kumsifu angalau kidogo Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema zamani mshairi wake Hasanu Thabit, wa ajmal minka lam tara qattu aynin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona, na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Na sehemu nyingine akaambia, qiyamin liazizi alayya fardun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqimun ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Mnasaba maneno haya, ile daraja ya mtume ilipokuwa zaidi, wallahi utafikiri alichagua mpaka viungo vyake kwa Allah, pua iwe hivi, sura hivi.
mpaka safu ya nasaba yake. Baba yangu awe hivi, mama yangu aitwe vile. Khairul abidi ma hummit wa ma ubbit wa ma mujjit wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri masnunan wa mashrua, itwa Abdallah, itwa Abdurrahman. Babake yeye kabla ya kuwepo kwake aliitwa Abdullah. Na historia inasema Maka wengi waliitwa Abdu, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uz, lakini yeye akaitwa Abdullah. Huyo mzee Abdul Muttalib, idea ya kumpa mwanawe jina lake Abdullah aliipata wapi kama si miujiza ya Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi
Na kabla ya hapo Abdullahi walikuwa wangapi? Mama yake ni nani? Amina, amani, tulivu. Na hata yule mpokezi wake alompokea Shufaa, uombezi, hata alomnyonyesha kifua chake Thuwaiba min athawab au Halimatu Saadia, yani upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyo. Basi mwenyewe anaitwa nani sasa? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa.
sallallahu
Ahmad Shauki asema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayin shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta lile jina la Mtume Muhammad likipita mara milioni ya mara katika ndimi za watu, katika ndimi za Waislamu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inatosha hivi nilivyomsifu Mtume,
sallallahu alayhi wasallam.
lakini kwa sababu hadhara iko na watoto wengi, iko na kina mama, lakini kuna kadhia ilizungumzwa kidogo na mzungumzaji wa mwanzo, angalau tuibabadue kwa njia nyingine. Huko kustadili na madalili mengi kumetosha. Kila alokuwepo hapa, alokuja katika maulidi ya Mtume Muhammad, dakika 15 hivi anayazime masikio yake na moyo wake.
Sallallahu alayhi
Mbele yake aweke vitu vinne, avipe kipaumbele kuliko chochote, na atakuwa amefaulu. Na hizi ni taalimu za Mtume Muhammad.
sallallahu
Na tukija katika hafla kama hizi, haya ndio tunayookota. Jambo la mwanzo, mweke Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad kuliko chochote katika maisha yako.
sallallahu
Jambo la pili, waweke mbele wazee wako wawili. Anishkur li mun'imil awwal waliwalidayka thumma mun'iman. Mwenyezi Mungu angehitaji alwuzara, wasaidizi, angehitaji ingekuwa ni wazazi wako wawili. Kwa hiyo ukimshukuru Mwenyezi Mungu, shukuru na wazazi wako wawili. Mwenyezi Mungu kaeka shukurani zake pamoja na wazazi wawili. Lakini jambo la tatu, baada ya wazazi wawili, ni partner wako, ni mke wako, na kama ni mke basi ni mume wake. Huyu ni muhimu hata kabla ya watoto, kwa sababu mke ni mrithi wako, kwa sababu mke ni abiria asoshuka njiani. Wote waloshikamana na maisha yako wanateremka barabarani. Mtoto atakuwa ataolewa, mwingine atakuwa ataenda kujitegemea, lakini mkeo imma umzike au yeye akuzike. Lakini kwa bahati mbaya tumeyaweka nyuma ya migongo wake zetu.
Hata tukipata mali tunawaficha, hatuwaelezi ukweli. Kumbe ndio warithi wetu hawa. Mmoja alipata ajali kubwa sana mpaka ikampelekea umauti. Waswaya ya mwisho mbele yake yupo mke wake. Akamwambia, mke wangu mimi nakufa, naondoka, lakini pale nimeweka milioni 100. Kuna milioni 100 nimeziweka pale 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 mpaka roho yake ikatoka. Watu wakalia wakanyamaza. Mke akasema, lakini baba ametuacha vizuri, tasomesha watoto, ametuachia milioni 100. Ziko wapi? Ziko pale. Wapi? Pale. Dunia ya leo ilivyobadilika, hata dada yako mzazi kama anajua ziko wapi asemi. Viwanja vyako anajua madalali na ndugu zako, mke wako hajui. Huyu namba 3. Namba 4 ndo nilipokuwa nakuja hapa, watoto wako kuliko chochote. Namba 4, watoto ni maua. Watoto wanaingia kabla ya marafiki, watoto wanaingia kabla ya shughuli zako. Watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma nahala walidun an walidi, mzazi hajampa mtoto wake zawadi bora kama kumpa adabu njema. Mnayoyaona leo mpaka akakufuriwa walokufa, msiwashangae, yamekosekana malezi yaliokuwa bora. Nikisema malezi Waislamu, definition yake, maana yake mapenzi. Ukijua maana ya malezi ni mapenzi, yani yule unayemlea unatamani awe kama wewe. Mlezi wa mtoto ni nani? Nipe sikio kidogo. Kina baba, na mimi nimeingia katika ubaba na watoto. Mlezi wa mtoto ni baba na wala si mama. Mlezi wa mtoto ni baba. Baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto kuliko hata mama. Ndio maana binadamu akifiliwa na baba yake huitwa yatima hata kama ana mama. Mtume Muhammad aliitwa yatima, lakini alikuwa na mama yake mpaka miaka 6. Imamu Shafi aliitwa yatima japokuwa alikuwa na mama yake, amemtoa Gaza mpaka Madina kwenda kusoma, lakini alimkosa baba. Wanasema hivi wataalamu, mtu yoyote atakayekosa suhuba ya baba, hakulelewa na baba, hata awe mtu mzima baadaye wa miaka 100, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baada ya kwa sababu alikosa suhuba ya baba. Ndio maana hata kumbatizi la baba lina vitamins nyingi kwa mtoto kuliko kumbatizi la mama. Kwa taarifa yenu, mtoto anaanza kunyonya kwa baba kabla ya kwa mama. Mlezi wa mtoto ni baba. Yala alasafi, baba wengi hawana time na watoto, na watoto hawataki kujifagiria. Baba yetu ni rais fulani, ni shekhe fulani, ni mwalimu fulani, ni tajiri fulani. Hiyo ishu sio ishu kwa watoto. Watoto wanamtaka baba mlezi, baba rafiki. Ukarudi na makoti yako na vilemba vyako hivi uvivue, alafu mtafute yule binti yako Aisha, ukimbizane naye komborela, ujifiche kidogo, mbia Aisha hunioni. Hicho watoto ndio wanachokihitaji kwa baba zao. Mtoto mmoja alimfuata baba yake akamwambia, embu mzee, nipe sifa za mwanaume bora katika Uislamu. Akasema mwanaume bora ni yule anayetoa time kwa ajili ya mtoto wake. Mwanaume bora ni yule anayewadiscipline watoto wake. Mwanaume bora ni yule mwenye check in, anaingia undani wa maisha ya mtoto wake. Baba akamuuliza mtoto wake, nini umeniuliza hayo? Asema hili nataka baadaye nikishakuwa mtu mzima niwe kama mama ili niwe mwanaume bora. Baba akamwambia, unakosea.
Usiseme nataka niwe kama mama, sema nataka nikiwa mtu mzima niwe kama baba. Mbeza hapana, nataka niwe kama mama ndo nitakuwa mwanaume bora, kwa sababu hizo sifa zote ulizozieleza zote hizi mimi naziona kwa mama, sijawahi kuziona kwa baba. Mama ndo anayetu discipline. Ukiulizwa umri wa mtoto, mtoto wako ana miaka mingapi? Mama fulani kumbe ana miaka mingapi? Wewe hujazaa? Anasoma darasa la ngapi? Ngoja tumuulize mama yake. Haya ni makosa makubwa. Ninachotaka kukisema kina baba, epukeni malezi ya aina nne. Malezi mabaya nitataja mawili tu kwa sababu ya wakati. Malezi ya mwanzo, malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza, malezi ya kikatili. Yuko dada mmoja tulimfanyia counseling. Kuna dada mmoja tulimfanyia counseling, alikuja akatuambia, Sheikh Othman, mimi nakuambia mimi simpendi babangu, na siku akifa silii na siendi msibani. Anasema hivi. Kwa nini? Asema tulivyokuwa wadogo, nilivyokuwa mdogo, kwanza kabisa alikuwa anampiga mamangu mbele ya uso wangu. Kina baba, miongoni mwa haki sita za mwanamke tunafeli, usimkanye mkeo mbele za watu. Akikosea mke muite ndani. Leo unampiga makofi mbele ya watoto, alafu wewe ni sheikh, alafu wewe ni mwalimu, alafu wewe ni ustadhi, alafu wewe eti ndio mpenzi wa Mtume Muhammad. Mtume hakuwahi kuyafanya hayo. Mke wako akikosea, mama fulani njoo ndani. Wanawachuoni wasema hata ile voice usibadilishe, njoo, usifanye vitu kama hivi. Alikuwepo mmoja kwenye tamasha kama hivi, akawa anachangia hoja, akasema kwa kweli mimi nachosema, mimi najiona ni mtu wa peponi, mtu wa kheri, nimekwenda hija, nimekwenda umra, natoa zaka. Kama kuna mtu wa kunizuia kwenda peponi basi ni mke wangu. Na mke alikuwa pale pale. Huyu mke ana mitihani huyu. Yule mke akasimama akasema, aha, kama umemwaga ugali sasa na mimi nakuja hapo hapo kwa mashehe kumwaga mboga. Ikawa vita vikubwa hivi. Usimkanye mke mbele ya watu. Mbele za watu wallahi tunaonekana tuko smart, tunavyosema tunaonekana majumba yetu mazuri, yameoza majumba yetu. Wanasema ukitaka kumjua shekhe wa kweli, safiri naye, tembea naye, kaa naye, mwisho nenda nyumbani kwake. Mke wake akikwambia muombeeni dua, huyu ni mwanachuoni, mwanachuoni kweli kabisa. Hapa tuko kama malaika, ndani tunabadilika, askari kamili. Siku miongoni mwa siku, mmoja mwenye kuweza kucheza na akili za watu akasema, nani ana ihsani kwa mke wake anyoshe mkono juu. Watu wakanyosha mikono. Akasema yule mtaalamu kisaikolojia, mwanamke kila baada ya dakika 3 anasahau kama anapendwa. Kila saa itakiwa umwambie nakupenda, nakupenda, kama uradi vile. Nani leo kamwambia mke wake nampenda? Wakanyosha mikono, tumesema. Na hata hapa nikiuliza sema tumesema japo hujasema. Akasema sasa kama maneno hayo ni kweli, kila mmoja atoe simu yake, amtumie message mke wake, amtumie neno, ambie I love you so much. Hawezi, amtumie Kiswahili, ambie nakupenda mama watoto. Hilo likawa jepesi, kila mmoja akatoa kisasadu chake, I love you, I love you. Kama dakika 2-3, yule bwana akasema badilishaneni simu, simu yako tunasubiria jawabu, mpe jirani yako ndo ataisoma message itakayorudi hapa. Simu zikaanza kutatalika ta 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 ta. Message ya mwanzo fungua soma. Ile message iliyorudi asema makubwa. Mwingine anauliza, hey, kwani we samani we nani? Hajawahi kuzuia vitu kama hivi. Malezi ya watoto. Kwa hiyo kupitia jambo hili, ndugu zangu Waislamu, dada huyu akasema alimpiga mama yangu Mbele yangu akamtoa machozi mama yangu, zile huzi zikatoka kwa mama zikaingia kwangu. Baya zaidi, akaambia mamangu, hata huyu mtoto si damu yangu umenibambikia, na huyu mtoto nataka afe, usimpe chakula changu. Malezi ya kimabavu. Kila siku akirudi, hujampa chakula, ambia sijampa. Yule mama anasema nyumbani tulikuwa tunafuga mbwa, mamangu alikuwa ananichotea chakula kwa siri, ananiwekea katika chombo cha mbwa, kisha anaambia, Amina mwanangu, nenda kale na mbwa asije akamaliza. Nimekuwa katika hali hiyo. Huyu anawezaje kumpenda baba mtu kama huyo? Malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili. Ukizaa mtoto, sheria inakuambia mapema, sema hivi, huyu si mali yangu. Ukizaa mtoto, sema Mungu kajalia huyu mtoto apitie kupitia mimi, lakini si mali yangu. Ukisema mai, simu yangu, gari langu, nyumba yangu, manake unatumia unavyotaka. Mtoto si wako peke yako. Ukisema mtoto ni mali yako, ndo pale napiga ninavyotaka, usinipangie. Inawezekana huyu mtoto ukamdestroy. Kuna watoto wamenyanyaswa mpaka anatamani one day yes atahamalini nyumba hii. Na ndio maana unaona wale watoto akipata kazi nje anazima simu, anadelete simu ya mzazi, hakukumbuki. Wewe unasema washanifukuzia mwanangu, umemfukuza kwa mikono yako mwenyewe. Lakini pia ukisema ni mali yangu huyu mtoto, inawezekana huyu mtoto ukamwathiri, ukamdekeza mpaka ukamharibu. Kuna baadhi ya watoto wamedekezwa, hata akiolewa anaolewa mwili, akili iko nyumbani tu. Chochote kinacholishwa atakuja kuishi maisha gani baadaye? Mtoto kipindi hichi tunaghafilika wengi. Wengi tunaghafilika katika malezi ya watoto mpaka subhanallah, masha huyu katika watoto waliolelewa vizuri pia vile vile. Tumefahamu Waislamu, kipindi hichi ni kipindi cha utambulisho. Mtoto sauti yoyote atakayoisikia, picha yoyote atakayokuja kuiona, ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye. Wewe unamkamata mkeo mbele ya mtoto eti kigezo hajui chochote, haimaanishi hakamati chochote. Ndani ya kichwa cha binadamu kuna kifaa kinakamata hatari. Baadaye akikua, akiona picha fulani fulani katika ulimwengu, kumbukumbu zinarudi nyuma, hata wazazi wangu walikuwa hivi kadha wa kadhaa. Sehemu ya kuhitimisha ninaokuja ni hapa. Msishangae watu wakiwatukana wafu, watu waliokufa au watu waliozidi umri. Ishu iko hapa. Tutoke miaka 0 mpaka miaka 4, tutoke miaka 4 mpaka miaka 13. Hapa tu ndo nilikuwa napataka hapa. Miaka 4 mpaka miaka 13. Mtoto yoyote maisha atakayopitia hapa katikati katika umri huu ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye utu uzimani. Kuna baadhi ya watu tunawaona wana tabia fulani fulani ukubwani, lakini wallahi asili yake ukichunguza udogoni, wamesoma dini lakini hawaelimiki. Ni maimamu lakini roho mbaya zimewajaa, chuki zimewajaa. Ni khiriji yun katoka nje, lakini mbona hayuko kama na ile elimu yake? Ana zile silka fulani. Unajua tatizo ni nini? Wanasema Waswahili, ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Watu wengi wamechezewa. Huu ni umri mtoto wako sio analelewa kila mtu. Kuna watu maalum wa kumlea huyu mtoto. Kuna baadhi ya watoto hapa katikati wameumizwa, wamefanyishwa unyama. Ni juzi tu niliona klipu hata ililiza. Mtoto mdogo wa kike mfanyakazi maid amemchukua mtoto wa bosi wake, mtoto mchanga, kamweka kwenye mapaja yake hapa, kambana, akaanza kumbamiza ukutani yule mtoto. Pa! Mamako ataacha kunitukana? Hatoacha. Anamrudisha upande wa pili, pa! Kisha akamweka yule mtoto chini, akashuka kwenye sofa akawa anaruka anamkanyaga yule mtoto. Yaani wewe ukitizama unalia. You can imagine ukiwaza, huyu dada ana roho gani? Anawezaje kufanya hivi? Sio yeye. Unakuta ndani ya umri kama huu alifanyiwa vitendo vya kikatili, vitendo vya kinyama, jibu lake limekuwa utu uzimani.
Nilisafiri nchi ya Kenya. Nilipofika pale Kenya upande wa Mombasa, nikaitwa kuna Radio Rahma pale. Nikaambiwa, Shekhe, njoo uzungumzie kidogo malezi. Na Mombasa inatatarika kuhusiana na malezi. Vijana wadogo wanavuta bange. Nilipofika pale kueleza malezi, naondoka katika redio ile narudi ofisini kwangu, nakutana na kijana mmoja, mashallah, handsome boy, wala si mtu humu, kijana wa Kiarabu. Akaniambia, Shekhe, ana mutazawij, nishaoa. Akamwambia Mungu akubarikie. Ambia Shekhe, nimeenda umra. Akaambia Shekhe, maneno uliyoyasema yamenisibu, na mke na mali, lakini wallahi na vitendo vya kishoga na liwati Shekhe. Wakati nilivyokuwa mdogo nilikuwa nikienda darasani, mwalimu alikuwa akininajis. Ile athari imenipata mpaka sasa. Nataka kuacha, natubia, narudi. Ikija Ramadhani nalia, narejea tena. Samaki mkunje angali mbichi. Malezi. Miaka hii si miaka ya kumwachia mtoto. Ikiwa mzazi ndo mwenye malezi, baba ndo mlezi kamili. Natoa mambo tano tu na siongezi. Kila baba amlee mtoto wake katika sifa tano, zinakwenda mpaka 20. Nitoe tano tu. Hizi tano ukizifanya, hao wanaotukana tukana hawatopatikana, na dini itakuwa na nidhamu. Elimu tuliokuwa nayo imekosa tarbia. Tarbia zenyewe ndio hizo. Waswahili wanasema kuzaa si kazi, kazi kulea. Na baba bora ndo mlezi kwa mtoto. Na yote haya anayofanya baba. Haya mambo matano afanye baba. Mnamjua nafasi ya baba kwa mtoto mabwana? Mnaijua nafasi yake? Wallahi, baada ya ukubwa wa Allah, watu wanavyomwamini Allah, binadamu, imani ya pili ipo kwa baba. Mama simnyang'anyi ulezi. Kina mama muda wote wako na watoto. Mtoto yule Rajabu anataka kujisaidia kukojoa, anasema simama pale Rajabu mwanangu kukojoa. Aisha chutama pale ukojoe. Njoo unyonye mwanangu. Pamoja na yote. Lakini ndege ikipita utasikia ndege ya nani? Hakuna ndege ya mama hata siku moja. Imani ya mtoto kwa baba ni kubwa. Hivi sasa hapo juu akisimama mtoto akapata mtu, akapita tu mtu hivi akapita, hebu shuka nikudake, mtoto hashuki. Lakini akiwa baba yake akaambia mwanangu njoo, ukishangaa tayari keshafika chini. Ile imani ya baba. Ndio maana wanasema ikiwezekana baba, vile mtoto anavyokuamini, ikiwezekana usimchape wewe akifanya kosa, maana kumfokea tu anaweza akafa. Mtafute mwenzio akuchapie huyu mtoto pale darasani. Mwalimu nakuletea huyu, mnyoshe. Akipigwa anakuja anakwambia baba, mwalimu alivyonipiga, na wewe unamsupport. Ndio upigaji namna hii atakuja kutuumizia watoto, afu baadaye unamngonga. Safi sana, acha unyoshwe. Umefahamu vizuri imani ya mtoto kwa baba. Sasa baba, malezi ambayo unatakiwa kuyalea kwa mtoto, nitakupa idea malezi ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwanza mtoto wa kike na kiume malezi yao ni tofauti. Mfano, mtoto wa kike anapenda kusumbuliwa, mtoto wa kiume hapendi kusumbuliwa. Mtoto wa kike anapenda njoo, unaenda chuo, fungua mfuko nione, njoo nikune kidogo, njoo kamuite mama yako. Anatengeneza mapenzi na baba. Mtoto wa kiume hataki. Hataki kabisa. Njoo, unaenda wapi? Chuo. Hebu nione vitabu. Hebu muite mama, anakuja. Mwambie aje. Nishamwambia, we mama unaitwa, apendi usumbufu. Kama uniamini, wavute wawe watu wazima, baadaye awe mke na mume. Utamkuta mwanaume anakwenda kazini, mke anaanza, anatoa simu, anaanza kupiga. Mume asema, kuna nini tena ya Rabbi? Yeye anawaza matatizo tu. Niambie. Alikuwa nakuuliza ushafika kazini? Piga simu za maana, acha usumbufu. Mimi nipo kazini, ufikiri niko wapi? Kumbe ni mapenzi hayo. Jambo la pili, anapiga simu nyingine. Kuna nini tena? Halo, niambie. Nakuuliza mume wangu ushakula? Hasa mimi mtu mzima nitaacha kula, hebu acha mambo yako bwana. Lakini upande wake yeye ndo anapenda. Anaweza akakupigia simu, mume wangu Mbona uniulize hata kama nimekula? Ambie wewe umerogwa ni nimekupa hela ya kula, nikuulize tena umekula? Umeona? Hivyo hivyo maumbile yanasema. Kwa hili naomba mnisadiki. Mwanamke ameumbwa kushirikiana, lakini mwanaume ameumbwa kushindana. Na maana kuleta kipande hichi. Wanawake walivyo mkiwalea, usimwambie mtoto wa kike fanya mambo yako peke yako, hawajaumbwa hivyo. Japo kujisomea, anataka kumtafuta shoga yake wasome kwa pamoja. Ndio maana wanawake na wanaume wengi wapi hapa? Hebu semeni. Basi wakiitwa hata kwenye vilinge vya tiba, wengi hatari, wameumbwa kushirikiana wanawake. Ndio maana mkeo mtoto wake akifika miaka 14, 15 tu kashamfanya shoga wake. Matatizo ya baba anamaliza naye, baba yako alivyonitibua leo hata siamini macho yangu. Wapo jikoni wanakusema wewe. Lakini mwanaume ameumbwa kushindana. Mtoto wa kiume ni mshindani. Hata nyinyi hapa kwa sababu ni wanaume, wanaume wapelekwi pelekwi. Hivi sasa kama nitaanza kuzungumzia dua hii ukiifanya utapata mali, kwanza akili ya mwanaume inaenda mbali. Oya, Sheikh Jongo, unamuelewa yule kijana au muelewi? Yaani akili lazima isearch. Kwanza yeye mwenyewe ana nini kwanza? Ukizungumzia malezi na kuwapenda wanawake, akili inabadilika. Yeye mwenyewe hajatoa talaka, hajaacha. Asitudanganye. Mimi mwenyewe anachokisema hata mimi nakiweza. Hii ni akili ya mwanaume. Ndio maana mwanaume hataki kosea, ni vigumu sana kuomba radhi. Hata kama amekosea kwa mkewe, mke wangu nisamee 10 kwa mmoja, utasikia hata we mwenyewe umezidi, atakayaishaisha hivyo hivyo. Sasa kupitia hili, kwa sababu akili zenu zina ushindani katika hili, naomba mniamini, tusemeni inshallah ili nimalize. Malezi bora kwa mtoto ya aina tano. Baba, malezi ya mwanzo kwa siku unashauriwa na wanawachuoni, mtoto wako kama uko bize sana, umbebe umkumbatie kutwa mara mbili, umweke kifuani hapa. Kumbatizi lina vitamins nyingi sana. Kile kipindi cha utambulisho, mtoto anaanza kutambulishwa adhana, anakimiwa, baba anamchukua mapema, anamweka kifuani, anaanza kunyonya kwa baba. Kila siku mbebe mtoto kutwa mara mbili. Jambo la pili ambalo ni afya kwa mtoto, wanasema mpe uhuru wa kucheza mtoto. Michezo kwa mtoto inaongeza nguvu ya akili, na kama inawezekana mnunulie vitu vya kucheza. Ukiona gari usione unatupa pesa, nunua afu endesha naye, muoneshe. Na akiwa anachezea vitu ambavyo havina matatizo na sisi, usimkataze. Japo anaongeza kazi. Inawezekana sebleni tumetandika pale, anaanza kuviaragua vitambaa. Acha, muache acheze amalize, kisha baadaye si tutatandika. Kikubwa tufuatilia anacheza nini, na haya yote ni we baba. Jambo la tatu, nimesema matano. Mpe mtoto wako uhuru wa kuonesha kipaji chake. Ana talanta gani? Watoto wengi wana vipaji. Unaona watoto wadogo wamekuja kusoma hapa Barzanji. Mtizame kwa umakini baba, we ndo uko nomo siku zote. Siku zote ni zako. Mwanamke ana siku zake, bilaksi nyingine si zake. We siku zote ni zako. Kwa hiyo kichwa chako kiko sawa. Mtoto wangu akiwaona watu fulani anakuwaje? Utamkuta akiona nasaha za kina Sheikh Jongo naye anaiga huyu mtoto. Muendeleze, anaweza akawa dai mkubwa. Haya yote ni we baba. Jambo jingine nifanye la mwisho ni check in. Check in, ingia ndani ya maisha yake. Nenda kule darasani, mfuate mtoto wako, muulize hapa madrasa unaposoma, marafiki zako ni kina nani, majina yao wanaitwaje, una mahusiano gani na mwalimu? Kwa sababu mara nyingine watoto wanaumizwa, watoto wanahuzunishwa na hawawezi kujielezea. Lakini ukiwa karibu naye utasema, huyu mtoto wangu hayuko sawa, mbona anatembea hivi? Utaenda mpaka darasani, hapa kulikoni mwanangu? Wewe baba ndo mtengenezaji wa familia, dili na mtoto wako, mengine tuyaache. Yako baadhi ya mambo mtoto ndo tumtie bakora ili asiharibike baadaye. La mwanzo kabisa, ukimwona mtoto wako anakasirika kivitendo, anajigonga ukutani, anavunja simu, hapa huyu mtoto lazima aonywe.
Kwa sababu kina mama unaweza ukakuta ndo wanamsifu, ana hasira huyu mpaka kavunja sahani. Hapana, athari yake ukubwani. Hawa ndo wale wanaoua bila kukusudia, ndo wale wanatempa, anamtukana tu mtu anayemtaka. Malezi hapa yalikosekana, athari yake ni ya hali ya juu sana baadaye. Ndo wale kule Mwanza anampiga shaba mke wake, anatempa. Ilitakiwa aambiwe laisa shadidu bisra. Kwa hiyo hapa nitakufinya mtoto wangu. Hili la kwanza. La pili, mtoto akizungumza uongo, mwambie nyumba hii ni haramu sana kuzungumza uongo, na akiongea uongo mchape, japo wewe mzazi nawe una matatizo. Mtoto unampromise, unamwambia mwanangu, ukiniambia ukweli sikuchapi, niambie umekula hujakula, umeiba hujaiba. Mtoto anaanza kujitutumua, anaona inna sidqa yunji wal kadhiba yuhliki, ukweli unaokoa. Anakuambia ukweli, baada ya kukueleza ukweli unampiga tena mara mbili. Huyo hawezi kuamini kwamba ukweli unasaidia. Anasema ukiona wazazi wanapiga ngoma usilaumu watoto kucheza. Yuko ustadhi mmoja alikuwa anapasuka kichwa kila siku, kuna mtoto anaenda kusoma darasani kanyoa kiduku panki ile, anamchapa, usilete uhuni darasani wewe, nywele zikikuwa tena panki. Akaona hii issue hii, wacha nikaongee na mzazi wake nyumbani. Baba yako siku akiwa haji kazini niite. Siku hiyo baba akatuma ujumbe, mwambieni mwalimu mimi nipo. Baba ustadhi akaenda mpaka nyumbani kwenda kuongea na mzazi kuhusiana na huyu mtoto kunyoa kiuhuni. Alipofika tu pale anakaribishwa, kamkuta baba mwenyewe ana bonge la panki ya hali ya juu. Akasema sasa hapa matatizo hapa. Mwalimu, nilikuwa nasikia unanitafuta, ulikuwa unasemaje? Ambia nimekuja kukusalimia tu mzee wangu. Wafikiri atasema nini? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.